Mwili iliweza kuchukuliwa kwa mochari and it was my plan kwamba nifike mochari niweze kuangalia huo mwili nijue ni wa Richie ama si wa Richie. So that's why I'm here. Hello, hello, what's up guys, again, welcome again to LevyneTV. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. So guys, kindly guza hapo subscribe button hapo chini, like hii video na also comment. So guys, today I'm here with another episode, na mkijua like there is a thing ilikuwa imeendelea ya Richie na Richie alikuwa amepotea. So unajua many of you mko hapa mna wait like kutaka kujua like what's happening, nini kinaendelea. Na as I told you earlier, kuna mwili iliweza kupatikana mahali because Richie was missing and there were doubts like mwili inaweza kuwa ya Richie, na so mwili iliweza kuchukuliwa kwa mochari and it was my plan kwamba nifike mochari niweze kuangalia huo mwili nijue ni wa Richie ama si wa Richie. So that's why I'm here guys. So guys, I've been through a lot by the way guys, na kuna wengi wamekuwa criticize wakisema kwamba Levyne wewe ndio mwenye makosa, Levyne wa nini nini, Levyne achana na loyalty test. So actually you are my fans, nyinyi ni mafans wangu and I respect you. Whenever uongee vibaya, usiongee vibaya, we bado you're still my fan na bado nakupenda. Ukiongea vibaya, usiongee vibaya, I still love you as my fan and that will remain that. Sita change. Hata ukikuja uongee vile utaongea, you are still my fan and I love you and I respect you being my fan. So as you know, you know where this thing started from. This thing started since Virginia alitoka Qatar akakuja Kenya, na after kuja Kenya, that's the moment aliambia kwamba anataka kusanitize Richie, na Richie alikuwa anajua kwamba Virginia anakuja on the following month. So Virginia arrived in Kenya earlier. So we went to Richie's place na tukataka tumsanitize bila yeye kujua, so tulimshtukiza, like we went there unplanned bila ya kujua na tuweze kumsanitize, but unfortunately it failed because we found out that Richard had another wife. Other than Virginia staying in Qatar, Richard had another wife. Richard was staying with another wife. So there were a lot of chaos. Unajua cha kile happened. If you haven't watched the episode, kindly enter to the first episode and watch it. So after that thing, I as Levyne the sanitizer, I've been trying my best to make sure like everything goes well, this family reunites, because in every relationship there is always a misunderstandings, and these misunderstandings can be solved by sitting down with both of the sides and then solving each well. So after the chaos happened, because Virginia found out like Richie had another wife who went by the name Irene. So I've been trying to solve this thing to make sure kwamba kila kitu iko poa, but it has not been easy. So guys, what we go through hapa nje is not an easy thing. Si kitu rahisi guys. Mseme like Levyne anaenda hapa hivi, Levyne unashika shati, Levyne unashika msiji, Levyne mnatusiana. Nope. This is not an easy thing. So I've been trying that and until the last moment and tulipatananga, ilikuwa between Richie, Irene and Virginia, na tuliweka pamoja. Tuliweka pamoja ku make sure kwamba waweze kuongea and agree, because Virginia alikuwa anasema kwamba 1 million yake imeweza kukuliwa na Richie. So I was trying kuangalia hizo documents kila kitu until ex wa Virginia pia aliweza kutokea, ambaye alikuwa ni polisi na alikuwa kwa jina la Justus. So pia yeye akatokea kwamba kusema kwamba pesa hizo ambazo Richie anasema ni, yani ambazo Virginia anasema Richie amezikula pia zilikuwa zake. So it didn't go well. Ilitokea vita, ilitokea, na after vita kutokea na kukuwa na chaos na drama, Richie aliweza kutoroka. So the time Richie aliweza kutoroka, alitoweka, hatukujua alienda wapi. Hatukujua Richie alitoka akaenda wapi. So we've been trying to follow, nikaona it's not a better thing niwaletea hapa cause mnaelewa tu, si kuwaletea hapa. So nimekuwa nikichezea chini ya maji tukijaribu kutafuta huyu msee, tuone ako wapi, na hatukuwa tumpata. Mara tukasikia msee ameenda Nakuru, so we tried our best kuona kama msee anaweza enda Nakuru aweze kumwangalia which place, na which we did, na hatukumpata. So recently tuliweza kusikia kwamba mwili umeweza kupatikana mahali, na the way they were describing it tukaona like inaweza kuwa ya Richie. So mwili uliweza kupelekwa kwa mochari, na We had to report the thing to the police station, and the time Richie aliweza kupotea siku ya kwanza, we reported to the police station na kuambia kwamba there is a person mwenye tulikuwa naye na ameweza kupotea. So tulireport. After reporting tukaandika statement na kila kitu, so we were waiting, but hatuku give up, still we were searching for him. So until when nimeamua kuamua kuwapostia hapa kwa ili muweze kuona like what's happening, mjue nini kinaendelea, na that's why niko hapa. Actually hamjanizoea nikiwa nimekaa hapa peke yangu nikiongea. Usually like unaona kama niko na party fulani na party ingine hivyo tu. So leo I've decided nikakuja hapa niweze kwa hapa niendelee niweze kuambia what's happening, nini kinaendelea. Na mkikumbuka on the other episode I was with Virginia. Virginia akasema kwamba Justus aliweza kumtumianga some texts, na hizo texts zilikuwa za kutishia, zilikuwa zinasema kwamba Richie asipoachana na Virginia atajua hajui. So we looked at those messages yesterday. After kumaliza hapo, tuliweza kwenda kwa police station tukaandikisha pia, tukachukua with that evidence pia iweze kuangaliwa, na everything is going on well, everything inaendelea poa, tunaendelea kujua. Na kuna wengi wanaendelea kusema like, "Levyne, tuambie ni nani once ni nani." Guys, it's not easy, it's not easy. I wish you were the one. I wish you were the one mwenye ako hapa ndio ungeelewa like these things si easy as you think. So we reported, and the remaining thing ilikuwa ni kwenda to the mortuary, and in which I'm planning tomorrow niweze kufika kwa mortuary niweze kuangalia huo mwili, na I'll go with some, na nitawaletea the nini, the video ikiwezekana nitawaletea video hapa kila kitu so that you can know nini kinaendelea and what's happening. So meanwhile nimekuja hapa and I want to show you the messages zenye Virginia alinionyesha, na kwa kweli venye tuliangalia that number ilikuwa yake Justus, but Justus yeye ameweza kusema kwamba hakuweza kufanya kitu kama hicho. Ye amekana hayo madai, akasema kwamba yeye hawezi fikia mahali penye anaweza anza kutishia mtu, anaweza anza kumwambia like ataua mtu na kitu kingine. I think watch that video tukiwa na Justus. Kama hujawatch pia iko hapo, utarudi na uiangalie. So Justus aliweza kukana madai hayo, akasema kwamba yeye hakuweza kumtishia, hakutishia Justus, yani hakutishia, sorry, hakutishia Richie, na Richie maybe ni kitu amefanya hivyo yeye peke yake. Maybe aliona aliweza kucheat two girls na akaamua kwamba aweze kufanya chenye aliamua kufanya. So hatujui can this be Richie or another person, but kama itakuwa Richie, and which I'm praying isikuwe Richie because it's a sad thing. Inaweza kuwa Richie aliamua kujiua after kuona hivi ama Justus ndiye alimuua. That's where the problem inabakia kuwa. But mimi I'm praying, I'm really praying, and you my fans also keep on praying for me so that this thing tupate kwamba Richie si yeye. Na ikiwa hivyo nitashukuru sana and will make sure kwamba they reunite, and hata kama si kureunite into the relationship, wasamehane na tukae chini, we solve this ka big people, ndo tujue nini iko next. So guys, kindly, kindly, kindly keep on praying. It's not easy on me. So for those wenye wanaona like wanakuja, kuna wale wanakuja na mabaya, but it's okay, you're my fans na naelewa kwamba you can be so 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 furious. I know it's okay, you can talk, but I respect that. Na guys, I really try to respond to every comment. Try me, comment hapo chini uone kama sita respond to your comment. I'll try my best and respond to it. I try, fans wakiongea hapo chini, I try my best kuweza kurespond na kujua mnaniambia nini. And as I told you, I'm planning for a live. Today's Tuesday. I think on Friday in the evening, I'll try niende live. I'll try on Fridays niendange live, tuna interact, tunaongea na tunajua kuko vipi. So guys, that's why nimekuja hapa, that's why nimekaa hapa mkaniwacha hadi mwisho, na nashukuru for that. Na nikawapatia an update imekuwa. So tomorrow I'm going to the morgue kuweza kumake sure kuomba kuona kama huyu ni Richie ama si yeye, but mi naomba isikuwe ni yeye, cause this thing itakuwa so bad na itakuwa so sad na itakuwa heartbreaking, which yenye singetaka hivyo. So guys, every time an update itaweza kutokea, I'll be here kuwapatia an update, kuambia what's happening, kuambia what next, and still we'll be back to the streets in mara ya mwisho. These things will happen, but I pray isikuwe like imego into that place.
Na guys, kama mko nje na unajua uko in a relationship, kindly don't cheat. Kindly don't cheat, stay loyal. You see what's happening hapa. Umeona chenye cheating in a relationship inaweza fanya mtu ajipate, and it's not a good situation. Usiombe like ikue ikufanyike hivyo. So guys, thank you so much.